Afisa wakuu wa shirikisho la riadha humu nchini mapema hii leo walifungua rasmi kambi ya timu ya mbio za marathon mjini Iten. Kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa shirikisho la riadha Isaiah Kiplagat alionya wanariadha walio kambini kwa mashindano ya Moscow kutoshiriki mashindano ya msururu wa Diamond League kabla ya mashindano ya dunia nchini Urusi.
Kwa muda sasa kumekuwa na tetesi kuhusu timu ya mbio za marathon iliyochaguliwa. Kikosi cha wanaume kinahusisha bingwa wa mwaka 2012 wa mbio za Tokyo Marathon Michael Kipyego aliochukua pahala pa Abel Kirui, bingwa wa mbio za San Diego Rock and Roll Half Marathon Bernard Koech, Peter Some na Bernard Kipyego. Hata hivyo, mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat ameonyesha imani na timu hiyo.
We are sure that you will win and you'll do even better. We want the boys to win 1, 2, 3, and the girls to win. There's nothing impossible.
Kwenye hafla ya kuzindua kambi ya timu ya marathon iliyohudhuriwa pia na maafisa wa AK kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanariadha hao 9 walidokeza kuwa wako mbioni kuletea Kenya medali. Kiplagat aidha alitoa onyo kwa wanariadha kutoshiriki mashindano mengine kabla ya kuelekea nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia.
No Kenyan is going to participate in London Diamond League. And I've told the president of IAAF we discussed.
Kikosi cha kinadada kinahusishwa bingwa mtetezi Edna Kiplagat, bingwa wa zamani wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 10,000 Lucy Wangui Kabu, Margaret Akai na Valentine Kipketer waliojumuishwa kwa mara ya kwanza kwa timu ya taifa. Timu hiyo inafunzwa na kocha Abraham Kiplimo. Victor Ogale, KTN Michezo.